Nimekuja kuchanja na mzee, na yeye nimemwelimisha jinsi ya chanjo inavyokuwa. Kwa hivyo akaridhika na mimi, na leo ndio maana tumekuja wote hapa, tumeamua kuchanja kwa hiari zetu. Kwa hivyo nawahimiza wanandoa ambao bado hawajachanja, ambao wameshafikia miaka 50, ambao chanjo hii imewekwa kwa upendeleo kuanzia miaka hiyo, basi wajitokeze kwa wingi kuendelea kuchanja chanjo hii ambayo ni salama kwa ajili ya afya zao. Na mimi mwenyewe nimeamua kuja kuchanja katika mkoa huu ili kuhamasisha wazee wajitokeze kwa wingi ambao wamepewa fursa kwa mkumbo wa mwanzo, wajitokeze kwa wingi kuja kuchanja chanjo hii ambayo chanjo hii iko salama na haina madhara yoyote. Kama alivyotueleza Mheshimiwa Rais wetu, aliunda kundi la wataalamu wetu wakahakikisha kwamba chanjo hii iko salama, na yeye akajitolea kwa hiari yake kwa mara ya kwanza tarehe 28 akachanja chanjo hii, na sisi basi tunaendelea kumpa sapota. Kwa hivyo wazee wajitokeze, ambao na wale ambao wenye magonjwa sugu kama presha, kisukari, mwahimize maafisa ustawi wa jamii, muendelee kuwahimiza wananchi wazee ambao wako walioanzia miaka 50 kuendelea kuja kupata chanjo hii ya kitaifa ambayo serikali inawapenda wananchi wake, na ndio maana ikaleta chanjo hii kwa ajili ya usalama wa maisha yao na usalama wao wa kiafya. Kwa hivyo niwashukuru sana, na nyinyi waandishi wa habari mshike kalamu zenu vizuri kuwahimiza wazee waje kuchanja chanjo hii ambayo ya kitaifa kwa Tanzania yetu na kupata salama za afya zao. Chanjo iko salama, haina matatizo yoyote. Mimi nimechanja, niko vizuri tu hapa, sijapata kizunguzungu wala kiumwa kichwa chochote. Kwa hivyo niko vizuri sana.